Mimi naitwa Salama. Hii ya leo ni SalamaNa Darasa. Vipi?
Niko poa sana.
Unaendeleaje?
No complaints. Mungu ananipenda sana.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu, katika mimi naye tunafahamiana vizuri, lakini tulifahamiana zaidi baada ya Mwenyezi Mungu kukufungulia mlango wake ambao pengine alikuwa ameuzuia kwa kipindi hivi.
Yeah, vizuri sana. Yeah. Yeah, sure.
Baada ya ule mlango kufunguka kama ukapotea hivi, watu wakaanza kuongea, ikiwa ni pamoja na mimi kwa sababu mimi napenda style yako.
Yeah, sure. I know, I know, I know.
Nataka uniambie pale katikati kulikuwa kuna nini? Kitu gani kilitokea? Ulipata jimama likakustiri ndani, ukawa kila kitu unapata, ama ilikuwaje?
I think nilikuwa na mstiri mama nyumbani kama iko tofauti yake sasa hivi.
Okay, alikuwa ni mama mama.
Mama mzazi kumtoa nyumbani kwake kumleta nyumbani kwangu. Nilipata mtoto kwenye kipindi hicho hicho na nikasema okay, inabidi kuacha kazi kufanya kazi kwa sababu kwenye huo wakati pia sikuwa nafurahishwa na kazi.
Mashallah.
Naifanya vizuri na naweka hard work, najituma na kitu nachokifanya watu wanakipenda, but mimi hainifurahishi. Na kwa kufanya kitu ambacho nafurahisha watu wengi, mimi kinanipa nafasi ndogo. Watu wengi wamewahi kufanya hivyo, mwisho wa siku huwa inakuwa sio nzuri. Kwa sikutaka kuja kuwa na story ya kusema yes, nilikuwa bora, nilikuwa natengeneza hit song na watu walikuwa wanazipenda, but here I am leo labda niko kwenye direction ambayo hainifurahishi na kibiashara wala hainifurahishi kimaisha. So nakutana na nyimbo zangu watu wanazipenda, zinakuwa kali, but maisha yangu yanaenda taratibu sana. Nilikuwa siko tayari kuendelea na utaratibu huu.
Okay. So
Yeah, kwa sababu unajua kipindi hicho tunatoka kwenye mtaa, nasemaga hivyo kila siku. Sio rahisi kupata kipaji na experience ya biashara ya kipaji chako at the same time. Mara chache sana. So kwa Mungu akupi vyote, na niliona ifikia point kipaji changu kipo na kila mtu anakiona na uwezo wake upo, but nahitaji watu sasa sahihi, pengine kutoka sehemu moja kwenda nyingine, au kuacha biashara moja kugundua nyingine.
Mungu hakupi vyote.
Yeah, so ibidi ku take time kuongea na watu kwenye mitazamo tofauti, kutafuta watu wenye ideas tofauti, kuweza kuenda sehemu tofauti. That's the thing. So nikachanganya na family business, nikachanganya mtoto, ikanifanya niwe na muda mchache sana wa kudeal na vitu vingine. But the good thing pia nilikuwa na studio nyumbani, so nilikuwa napata kila kitu ninachokihitaji kwenye dream yangu, but sikuwa tu sokoni, sikuwa tu barabarani. That's the thing, yeah.
Okay.